Maisha ya miujiza. Siku moja nimemaliza kuhubiri mahali hapa asubuhi, tunamaliza ibada mchana, nikamwambia mke wangu nimechoka, alafu ninatamani supu ya kuku, ningepata supu ya kuku. Kaniambia sasa mimi pesa nitoe wapi? Tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani, nikamwambia Mama Baraka, ningepata supu ya kuku. Akasema tutafanyaje? Tukakaa ndani ya masaa kama lisali moja na nusu, akaingiza, ikaja kuku imefungwa. Sikiliza nikueleze maisha ya miujiza. Kuku imefungwa. Akasema ni ya nani? Akasema mchungaji, ni yako. Huyu mtu alikuwa safari, huyu mtu sio mshirika wangu na wala kanisani haendaji. Nikamshangaa Mungu namna ambavyo anaweza kaamuru mtu akakumbuka mchungaji kanisani haingii. Sikiliza niwaeleze, haya ni marupurupu kwenye wokovu. Nikaletewa kuku, nikamwambia mwanangu, akasema baba, huyu kuku tuifuge. Nikasema we, huyu kuku ameletwa na mbingu, huwezi kumchinja, huwezi kumfuga, chinja tule. Haleluya. Sasa sikiliza, unajua ukiokoka Bwana, hayo ni marupurupu hayo. Hayo ni marupurupu hayo. Ziko baraka katika wokovu. Ukishahamishwa ukatolewa kwenye giza. Ukisoma Kolosai 1:13 anasema hivi, naye alituhamisha katika nguvu za giza, alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha katika upendo wa ufalme wa mwana wake. Mungu anapokuhamisha anakuketisha katika kiti cha ufalme wa mwanae, unaishi kama mwana wa mfalme. Hakuna chochote cha kukugusa, hakuna chochote cha kukupata. Piga Yesu makofi na vigelegele. Yesu kuniokoa katika jina la Yesu. Kwa njia leo Bwana ninakupokea Yesu, wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa majina yangu kwenye vitabu vya hukumu, andika upya majina yangu kwenye vitabu vya uzima wa milele katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakukiri Yesu uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Mungu kuniokoa. Leo ninakiri nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu. Ee Mungu, nijaze nguvu ya kushinda dhambi, nijaze nguvu ya uponyaji. Kuanzia sasa unipe furaha na amani ndani ya moyo wangu katika jina la Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, niachie, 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 kila roho kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikuponye, Yesu akuweke huru. Bila masaka, endelea kuomba, endelea kuomba. Niko neema ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine mkae nyuma ya mdada, katika jina la Yesu. Kila ufalme, kila ufalme, kila ufalme, kila ufalme, kila ufalme, kila ufalme wa giza, toka, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu zote za giza, nguvu zote za mateso, nguvu zote za mateso, nguvu zote za mateso. Leo Yesu mwamishe, Yesu mwamishe, Yesu mwamishe kwenye ufalme wa giza katika jina la Yesu. Pokea neema yako, pokea neema ya Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, pokea kijana huyu, Baba, pokea kijana huyu, Baba, takasa kijana huyu, Baba, ponya kijana huyu. Damu ya Yesu, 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 nikuponye, nikutakase, nikukomboe, uweko huru. Uwezo wa Bwana unashuka, uwezo wa Bwana unashuka, nguvu ya Bwana inashuka, nguvu ya ukombozi inashuka. Yesu akubadilishe, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, pokea neema ya Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, namleta ndugu mikononi mwako. Baba, unamuona moyo wake, ameamua kuyatoa maisha yake kwako. Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa maisha yake, Baba umsamehe, Baba umtakase, Baba umponye, Baba umkomboe na nguvu zote za mateso, na nguvu zote za kuzimu, na nguvu zote za laana, na nguvu zote za shetani. Roho yake ni mali yako, roho yake ni na thamani machoni pako. Kwa jina la Yesu, ponya magonjwa, ponya na magonjwa, ponya na magonjwa, ponya na mikosi, ponya na roho zote za kukataliwa katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ikamfunike. Mweke huru kuanzia leo. Bwana akupe furaha, Bwana akupe amani, Bwana akupe neema, Bwana akupe ushindi, Bwana akupe wokovu katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Basi wahudumu wasaidie watu wao kama Mosaya ndiye makao ya Masaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka, namleta ndugu huyo, namweka mikononi mwako kwa jina la Yesu. Pokea moyo wake, pokea maisha yake, pokea maisha yake, maisha yake. Amekukiri leo, naomba umpokee, naomba umfanye awe mtoto wako, awe mali yako. Kuanzia sasa ukamlinde, ukamtunze, ukampe neema ya kushinda kila vikwazo katika jina la Yesu. Bwana akuponye, Bwana akutunze, Bwana akusaidie, Bwana akutane na mahitaji yako, Bwana akubarikie, Bwana akupe neema nyingi, Bwana akupe ulinzi, Bwana aweke ulinzi juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana akupe uweza wake katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nenda kaone wahudumu ya Masaya Mosaya, Roho Mtakatifu, Roho wa kuokoa, Roho wa kutakasa, Roho wa kuponya, Roho wa utakaso, Roho wa uweza, Roho wa uweza, Roho anatoa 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 uweza, Roho ya uweza, Roho ya uweza, Roho ya uweza, Roho ya uweza, katika jina la Yesu. Achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo aliye ndani, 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 achia katika jina la Yesu. Wenye kuhitaji maombi, wale wanaohitaji msaada wa maombi, njoo tuombe kwa ajili yako. Una matatizo na shida, njoo tuombe kwa ajili yako. Kanda robo saya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ponya watoto hawa, wanahitaji msaada wako, wanahitaji nguvu yako, wanahitaji ulinzi wako, wanahitaji uponyaji. Ponya, ponya, Kwa jina la Yesu, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima.